Bwana, familia mzee Haruni imekusanyika asubuhi na mapema kupata kifungua kinywa, lakini Zahide alikuwa anasubiriwa hapo kwa ajili ya kuja na chai. Zahide anafika mezani akiwa mikono mitupu, hana chai. Anaulizwa chai iko wapi? Zahide mwenyewe sasa anaanza kutoa sababu ambazo hazieleweki. Mwisho wa siku familia ikauchuna. Hasa baada ya kunywa chai, Mahiri akamfuata Gulsam kumuuliza hivi, ni unga gani ambao unafaa kwa ajili ya kutengeneza keki ya mama? Gulsam akampa maelekezo yote bwana mkubwa Mahiri. Asiye alikuwa anataka kumsaidia kazi ya nyumbani bidada Gulsam, lakini Asiye naye akapewa jukumu la kuongozana na bwana mkubwa Mahiri sokoni. Fikri akaja pale jikoni na kumwambia mke wangu, nakuomba ufanye vitu haraka haraka. Hasa bwana mkubwa Mahiri akaanza kumwambia bidada Asiye asiwe na uoga wote, sababu sokoni pana watu wachache afu soko ni salama. Hasa baada ya pale Nergis mwenyewe huku nje alikuwa anamsaidia dogo Hamid kutengeneza baiskeli. Hamid akaambiwa na babake mzee Kamal kwamba amwambie Nergis asante, lakini Nergis akamwambia hivi, mimi sitaki asante yako. Baada pale Helen akataka kuongozana na bidada Asiye kuelekea sokoni, lakini Asiye akamwambia haiwezekani. Kwa hiyo Kemal akaambiwa na Helen aongozane na bibi Asiye sokoni. Kweli bana, akafika paka sokoni. Sokoni sasa pale bidada Asiye katika fanya manunuzi, ghafla anapata kukutana bwana mkubwa Kemal. Kemal sasa anamkumbusha mbali bidada Asiye kwamba enzi hizo wakati wanaongozana wote kwenda sokoni kufanya manunuzi, bidada Asiye alikuwa anakumbukia mbali kinoma noma, huku akimtazama bwana mkubwa Kemal. Baada ya kufanya manunuzi sasa akawa anafanya safari ya kuelekea nyumbani, lakini bwana mkubwa Kemal akapata kuona vyakula fulani vya ambavyo vilikuwa vinauzwa pale sokoni na kumwambia bidada Asiye, tafadhali nakuomba uje hapa tujumuike. Kwa hiyo akaagiza mama ntilie aje na kile chakula ambacho bidada Asiye alikuwa anakipenda. Asiye akataka kuondoka, lakini akamwambia tafadhali nakuomba ukae angalau kidogo tuweze kubadilishana mawazo. Sasa bidada Asiye akaanza kumwambia hivi, Kemal, kwani unanikumbusha mbali? Sasa Kemal anajaribu kujisafisha kwa bidada Asiye, lakini Asiye akamwambia tafadhali, naona huna cha kuongea mimi, naomba niondoke. Ile Asiye ataka kuondoka, Kemal akamdhibiti amrudishe na kuanza kumwambia vyote kwa nini aliamua kuondoka bila hata kumwaga. Sasa Asiye akaanza kumsikiliza bwana mkubwa Kemal anataka kuongea nini. Kemal akaanza kusema hivi, mimi nilikuwa kijana miaka 25, nilikuwa mjeuri, alafu ujana ulinipeleka sana. Kwa hiyo naomba nikwambie ukweli. Ukweli ni kwamba hivi mimi sijai kumpenda Helen na ninajutia sana kumpenda Helen. Kwa katika kule kumuelezea sana bibi Asiye, sasa Asiye akamwambia kwa hiyo sasa kwa nini utakuja nyumbani kuja kutuaga hata kwa mara ya mwisho? Ukitaka kujua sisi tunaendeleaje? Ambia hapana mke wangu, nakuomba unisamehe sana. Mimi nakwambia ukweli, natamani niendelee kujaribu kuweka matatizo yangu sawa, lakini bidada Asiye anamwambia hivi, kwa sasa umeshachelewa na ushukuru Mungu uliweza kugundua kwamba Asiye ni mjamzito wakati unataka kurudi nyumbani, na ushukuru pia Mungu hujaweza kumwacha Hamid akiwa peke yake bila kuwa na baba. Hilo ndio ponia yako juu yangu. Kisha baada pale bidada Asiye akaondoka na kumwacha bwana mkubwa Kemal akiwa anamsindikiza kwa macho.